Rais ambaye amefanya sisi leo tukakaa katika jukwaa moja. Zamani hatuwezi kukaa katika jukwaa moja unavyotuona hii. Ametuunganisha ama hajatuunganisha? Alafu yeye lengo lake ni kwamba kila sehemu ijisikie iko sawa ndani ya nchi yetu. Ni sawa ama si sawa namna hiyo? Na wale wengine walikuwa wanatutenga ama hawatutengi? Wanatuitaje? Tuwenye kura kidogo, ama sio? Hadi sisi si shareholders, ni kweli ama si kweli? Si ya maneno yalizungumzwa miezi 3 iliyokwisha, ama mmesahau? Sasa leo wanarudi ati tuungane wao, alafu wakishaungana na sisi watutenge tena, waseme sisi kura zetu ni kidogo. Tutakubali hayo kweli? Tutarudi huko sisi? Mimi nimemsikiza waziri wangu, Waziri Joho, anasema sisi tumeingia kwa serikali na hatutoki, na mimi nasema mimi nimeingia kwa serikali na sitoki pia vile vile. Waziri wangu Mvurya anasema mtu aangaliwe kwa scorecard yake, ama sio? Sasa mbona hawa wako na haraka? Wamwachie Rais Ruto afanye tamu yake, wananchi wamwekee scorecard yake, na baadaye tupambane kwenye nini? Kwenye debe, ama sio? Mbona wanaogopa debe wao? Wanataka kutumia maandamano waangushe nchi. Niwaambie jambo moja. Hino nchi yetu ni nchi ya maana sana Afrika mzima. Hakuna nchi yenye ambayo ina amani na maendeleo kama nchi yetu. Na tukiharibu kwa wakati mmoja peke yake, kuirekebisha tena itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo polisi hao wetu ni kidogo, lakini wanaweka usalama. Tukisema tunapiga police station, tunawapiga polisi tu, alafu polisi waache kufanya kazi, kutakuwa namna gani? Mchafuko mbaya sana, ama sio? Utatamani wewe utoroke Tanzania na watafunga milango yao. Kwa hivyo mimi nasema sisi tuko tayari kusimama na Rais Ruto kwa sababu yeye anatujali sisi wachache na wengi pia vile vile.